Msikitini asisimame mpaka watu wa aina tatu
واقصد رضا رب العباد، إن الصلاة هي الضياء، هي الحياة هي العماد.
hawa wakisali sala zao sio kama tunavyofanya katika misikiti yetu hapa.
قم للصلاة وأدها واقصد رضا رب العباد، إن الصلاة هي الضياء، هي الحياة هي العماد.
Misikiti inakuwa na fujo, msikiti mbele anatupwa pia.
بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. عباد الله رحمكم الله، أوصيكم ونفسي بتقوى الله فقد فاز المتقون. Ndugu zangu katika imani, baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma na amani kiongozi wetu Nabii Muhammadin sallallahu alayhi wasallam pamoja na ahli zake na masahaba wake na Waislamu wote kwa ujumla watakayefuata mwenendo wake mpaka siku ya Kiyama, tunamwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie miongoni mwa hao. Ndugu zangu katika imani, na kuhusieni pamoja na kuihusia nafsi yangu katika swala la kumcha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zangu katika imani, tunaendelea na kipindi chetu cha dini, kipindi ambacho tunakumbushana mambo mbalimbali, mambo ambayo yanahusiana na dini yetu, na haswa ndugu zangu katika imani, katika mambo yanayohusiana na swala. Ndugu zangu katika imani, katika vipindi vilivyotangulia tulikuwa tukukumbushana baadhi ya vitu ambavyo wanachuoni Mwenyezi Mungu wa rehemu wameviita kama ni nguzo za sala. Katika kipindi kilichopita tukakumbushana hizi nguzo kwamba wanachuoni baada ya kukaa na kuangalia sala ya Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam kuanzia mwanzo hadi mwisho, wakakuta ya kwamba sala imegawanyika katika vitu vitatu. Kwa maana sala ile kaulia na fiilia, yale maneno ambayo yanasemwa ndani ya sala na vitendo ambavyo vinafanyika ndani ya sala, wanachuoni hivi vitu wakaviangalia wakavikuta vimegawanyika katika sehemu tatu. Sehemu ya kwanza wakakuta katika sala kuna kitu ambacho kinaitwa nguzo, wakakiwekea hukumu yake. Sehemu ya pili wakakuta kuna kitu kinaitwa wajibu, wakakiwekea hukumu yake. Na sehemu ya tatu wakakuta kuna kitu ambacho kinaitwa sunna. Katika kipindi kilichopita tulikumbushana nguzo, tukasema ya kwamba wanachuoni waliangalia sala Wakakuta kwamba ndani yake kuna nguzo 14. Na nguzo kama tulivyosema katika kipindi kilichotangulia kwamba kitu ambacho kinaitwa nguzo ndani ya sala, ikiwa mtu ataacha kufanya nguzo moja kati ya hizi nguzo 14, ikiwa amefanya kwa makusudi, sala inaharibika. Ikiwa amekosea au amesahau kwa bahati mbaya, halafu labda amesahau nguzo katika rakaa ya kwanza, halafu akaikumbuka katika rakaa ya pili, kama nilipokuwa katika rakaa ya kwanza sikufanya nguzo fulani, ile rakaa ya kwanza inakufa, halafu ile ya pili ndio inakuwa ya kwanza. Kwa hiyo katika kukumbushana haraka haraka, ndugu zangu katika imani, wanachuoni wakasema ya kwamba nguzo ya kwanza katika sala wakaita kwamba ni kusimama. Kusimama ni nguzo katika sala ya faradhi. Mtu ambaye ana uwezo wa kusimama ni lazima asali alikuwa amesimama. Mtu ambaye ana uwezo wa kusimama halafu akasali hali ya kuwa amekaa, sala yake ni batili. Tofauti na sala ya sunna. Sala ya sunna, mtu ambaye ana uwezo wa kusali hali ya kuwa amesimama, akisali amekaa chini, sala yake ni sahihi. Kwa hiyo jambo la kwanza au nguzo ya kwanza ni kusimama, kama tulivyosema katika kipindi kilichotangulia. Nguzo ya pili, ndugu zangu katika imani, wanasema wanachuoni ni kutoa takbira. Ile takbira ya kwanza ambayo inaitwa ni takbira tu ihram. Hii ni nguzo katika sala. Na tukakumbushana ya kwamba kuna makosa ambayo baadhi yetu tunayafanya. Tukimkuta imamu yupo katika rukuu, sisi ndio tumeingia msikitini. Kwa hiyo badala ya kufunga sala baada ya takbira ndio unakuja rukuu, mtu hafanyi hivyo kwa sababu ya haraka, anasema Allahu Akbar, moja kwa moja anaenda katika rukuu. Hakufunga takbira ihram, huyu sala yake ni batili. Kwa jambo la kwanza ni kusimama kwa yule mwenye uwezo, jambo la pili ni kutoa takbira tu ihrami, na jambo la tatu ambalo wamezungumzwa wanachuoni ni kusoma alhamdu. Na katika kipindi kilichotangulia tukasema masala ya kusoma alhamdu katika sala ni kwamba ni masala ambayo wametofautiana wanachuoni, kwamba kuna kundi ambalo linasema kwamba ni wajibu kusoma alhamdu, mtu ambaye hasomi alhamdu ni kwamba sala yake ni batili. Na kauli ya pili wanasema hapana, wakapambanua wakasema mtu ambaye akisali nyuma ya imam, imam ambaye anasali kwa kutoa sauti, mfano sala ya alfajiri na sala rakaa mbili za magharibi na rakaa mbili za isha, imamu wakati anasoma wewe unamsikiliza, hapa sala yako inakuwa ni sahihi. Zile rakaa ambazo imamu anasoma kimya na wewe nitakiwa usome kimya. Kwa hiyo hii kauli ya pili ni kwamba kwao kusoma alhamdu eti sio wajibu, eti kama mtu akiacha sala yake ni batili. Mfano katika sala ya alfajiri rakaa zote mbili imamu anasoma. Hasa katika hii kauli ya kwanza, kama ni lazima kusoma alhamdu, inatakiwa katika sala ya alfajiri inatakiwa na mtu asome, imamu akisoma na wewe unasoma. Sasa wakatofautiana ni wakati gani mtu atasoma alhamdu akiwa nyuma ya imamu. Wakasema ya kwamba imamu ataposoma alhamdu akifika wala dhalina amina, maamuma anasoma. Wakati wala dhalina amina, na wewe maamuma unasoma alhamdu. Wanasema kwamba imamu akifika wala dhalina amina, inatakiwa atulie kidogo, halafu ndio asome tena, ili aache nafasi maamuma wasome. Lakini katika sala, ndugu zangu katika imani, kama tulivyoona katika mlango wa swala, ni kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallama alikuwa na saktatani. Mtume sallallahu alaihi wasallam katika sala kuna sehemu mbili ambazo zimethibiti alikuwa na nyamanza. Sehemu ya kwanza baada ya kutoa takbiratu ihrami na kabla ya kusoma Qur'ani, hapa katikati alikuwa na nyamanza. Ndio katika hadithi ya Abu Huraira kama tulivyoona kwamba alimuuliza Mtume sallallahu alaihi wasallam, ewe ya Rasulullah, ukitoa takbira na kabla ya kusoma na kuona unanyamaza, unasema nini?
Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, huwa nasoma dua ya ufunguzi wa sala, Allahumma ba'id baina wa baina khataya kama ba'adta baina al-mashriq wal maghrib, Allahumma naqini min khataya kama unaqa thawb al-abyad min ad-danas, Allahumma ighsilni min khataya bil ma'i wa thalj al-baradi. Kwamba nasoma dua ya ufunguzi wa sala, tuliona katika mlango wa swala. Na sehemu ya pili ambayo alikuwa ananyamaza kidogo Mtume sallallahu alaihi wasallam katika sala ni baada ya kumaliza kusoma sura nyingine baada ya alhamdu na kabla ya kurukuu. Kwa mfano amesoma alhamdu wala dhalin amin, anasoma sura nyingine, hanyamazi hapa. Qul huwallahu ahad Allahu samad lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad, ananyamaza kidogo, halafu ndio anatoa takbira. Alikuwa haunganishi takbira pamoja kile mwisho wa kiraa, mwisho wa kisomo pamoja na takbira kwenda rukuu. Mfano kama baadhi ya maimamu wanavyofanya, anasalisha qul huwallahu ahad Allahu samad lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad Allahu akbar, yani haachi nafasi kidogo, hapana. Alikuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akimaliza walam yakul lahu kufuwan ahad, ananyamaza kidogo, halafu ndio anatoa takbira. Kwa hizi ni sehemu mbili ambazo zimethibiti kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa ananyamaza katika sala. Baadhi wanachuoni wakasema ni thalatha sakatati, kwamba ni sehemu tatu. Sehemu ya kwanza baada ya takbira Allahu akbar, anakaa kimya, anasoma dua ya ufunguzi wa sala. Sehemu ya pili baada ya kumaliza alhamdu na kabla ya kusoma sura nyingine, wanasema alikuwa ananyamaza kidogo. Na sehemu ya tatu ile ya mwisho kabla ya kwenda rukuu. Lakini wengine wanasema hapana, hii kwamba zilikuwa ni sehemu tatu ananyamaza sio sahihi, ni hadithi ambayo ni dhaifu. Sahihi alikuwa ananyamaza katika sehemu ambazo ni mbili. Sasa wakasema kwamba imamu akifika wala dhalina amini, anyamaze kidogo, alafu maamuma wasome. Wengine wakasema hapana, kwa sababu hii sehemu ikuthibiti. Imamu akifika wala dhalina amina, imamu wakati anaanza kusoma sura nyingine, basi na maamuma anasoma. Kwa maana imamu akisoma sura kul huwallahu ahad, akinyamaza kidogo, alafu maamuma anasoma alhamdu, bismillahir rahmanir rahim, alhamdulillahi rabbil alamin, Allahu samad, arrahmanir rahim, maliki yawmiddin, lam yalid wa lam yulad, maliki yawmiddin, iyyaka na'budu, hivyo. Wengine wakasema hapana, imamu wakati anasoma na wewe unasoma. Wengine wakasema imamu akisema Allahu akbar, kabla imamu hajaanza kusoma alhamdu, wewe mamumu unasoma alhamdu kabla ya imamu. Ili mradi wakasema maneno ambayo ni mengi. Na tukasema kauli ya pili ndugu, na hii kauli ya kusoma nyuma ya imamu ni kauli ambayo katika wanachuoni wa zama tulizonazo, mfano Sheikh Ibn Baz rahimahullahu, Muhammad ibn Salih al-Uthaymeen rahimahullahu, Sheikh al-Fawzani hafidhahullahu, na baadhi ya wanachuoni wengine wakasema inatakiwa mtu asome baada asome alhamdu ni lazima, na ikahesabika ni miongoni mwa nguzo za sala. Mtu ambaye hasomi alhamdu ni kwamba sala ni batili. Kwa hali kama hii, mtu ambaye anasali sala alfajiri ni lazima inatakiwa asome. Akikaa kimya akimsikiliza imam ni kwamba sala inakuwa ni batili. Tukasema kuna kauli ya pili ambayo katika wanachuoni wa zama tulizonazo ambao wanajulikana Muhammad ibn Nasiruddin al-Albani rahimahullahu, ndio kasema kwamba hapana, kusoma nyuma ya imamu wakati anasoma ni kauli ambayo au ni dalili ambazo zimefutwa. Na akaeleza katika kitabu chake Sifatu Salati Nabii sallallahu alaihi wasallama, akaweka mlango kabisa maalum kwamba kusoma nyuma ya imamu hizi dalili zimefutwa. Imamu akisoma maamuma hamna kusoma. Akasema, labda tunukuu maneno yake, akaweka kichwa cha habari kinasema naskhul qira'at waraa al-imamu fil jahariya, kwamba kusoma nyuma ya imamu wakati imamu anasoma katika sala za sauti ni jambo ambalo limefutwa. Anasema ya kwamba mwanzo ilikuwa ni jaiz Ilikuwa inaruhusiwa maamuma wasome nyuma ya imamu. Imamu akisoma na maamuma mwanzo walikuwa wanaruhusiwa kusoma. Akatoa hadithi ambayo kaipokea Imamu al-Bukhari na vile vile Imamu Malik na Al-Humaidi katika kitabu chake. Mtume sallallahu alaihi wasallama siku moja alikuwa anawasalisha maswahaba sala ya alfajiri. Baada ya kuwasalisha, fathaqulat alayhi alqiraa falamma faraha qala la'allakum taqra'una khalfa imamikum qulna na'am hadha ya rasul Allah qala la taf'alu illa an yaqra ahadukum bifatihati alkitabi fa innahu la salata liman lam yaqra biha. Mtume sallallahu alayhi wasallam wakati anawasalisha, basi qiraa kikawa kwake ni kizito, baadhi ya aya akawa hazikumbuki. Katika upokezi mwingine, baada ya salamu alipogeuka akaona nyuma yake kuna Ubay bin Kabi radhiallahu anhu. Akasema, Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia Ubaya, asallaita maana, umesali pamoja na sisi? Anasema naam ya Rasulullah, nimesali pamoja na wewe. Akasema kwa sababu gani hukunikumbusha ni ulikuwa nyuma yangu? Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, inawezekana nyinyi mnakuwa mnasoma nyuma ya imamu wenu, imamu akisoma na nyinyi mnasoma. Masahaba akasema naam ya Rasulullah, imamu akisoma na sisi tunasoma. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema la tafalu, msifanyi hivyo. Imamu wakati anasoma msisomi illa bifatihati alkitabi, isipokuwa mnasoma alhamdu, kwa sababu hana swala ambaye hasomi alhamdu katika sala yake. Sheikh Al-Albani rahimahullahu anasema ya kwamba ni miongoni mwa dalili kwamba maswahaba walikuwa wanasoma nyuma ya imam. Halafu akatoa dalili nyingine akasema thumma nahahu anil qiraa kulliha fil jahariya. Alafu akatoa dalili akasema kwamba baadaye wakakatazwa wasisomi nyuma ya imam katika sala za sauti. Vile vile mpokelewa Mtume sallallahu alaihi wasallama alikuwa anasalisha katika sala ya alfajiri kama alivyoeleza Sheikh Al-Albani rahimahullah katika sifatu salati nabii sallallahu alaihi wasallama. Baadaye Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia maswahaba, hal qaraa ma'iya minkum ahadun anifa, je, kuna yoyote ambaye alisoma wakati mimi ninasoma? Bwana mmoja akasema miongoni mwa masahaba, naam ya Rasulullah, ana mimi nilikuwa ninasoma wakati unasoma. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, mali unazi. Qala Abu Huraira radhiallahu anhu, fantaha an-nasu anil qira'ati ma Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam fima jahara fihi Rasulullah sallallahu alayhi wasallam bilqira'a hina sami'u dhalika min Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam wa qara'u fi anfusihim sirra fima la yajharu fihi al-imam. Anasema Sheikh Al-Albani rahimahullah, Mtume sallallahu alaihi wasallama akawaambia maswahaba, je, kuna yote ambaye alikuwa anasoma wakati mimi ninasoma? Sahaba mmoja akasema, naam, mimi ya Rasulullah, wakati unasoma nilikuwa ninasoma. Mtume akasema, mali unazi, kwa sababu gani tunashirikiana na watu katika kisomo? Mimi ninasoma na watu wengine wanasoma. Abu Huraira radhiallahu anhu anasema baada ya Mtume sallallahu alaihi wasallama kusema haya maneno, masahaba wakaacha kusoma wakati Mtume sallallahu alaihi wasallam akiwa anasoma. Kwa hiyo Abu Huraira anasema masahaba radhiallahu anhum wakawa wanasoma katika sala za siri, lakini katika zile sala za sauti walikuwa hawasomi pale imamu anasoma. Kwa Sheikh Al-Albani rahimahullahu anasema ya kwamba kusoma nyuma ya imamu ni jambo ambalo limefutwa. Kwa hiyo katika kauli hii ya Sheikh Al-Albani rahimahullahu na baadhi ya wanachuoni ambao wamemuunga mkono, akiwemo mfano Abdullah ibn Abdurrahman Ali Bassam, mtunzi wa kitabu maarufu Taysir al-Allam Sharh Umdat al-Ahkam, Alieleza masala yake katika kitabu chake, na yeye kama sikusahau ameelekea katika rai ya Sheikh Al-Albani rahimahullah. Na vile vile Ali Bassam, mtunzi wa Taisir al-Allam, ana kitabu chake kingine kinaitwa Tawdihul Ahkam Bisharh Umdat al-Ahkam. Ni kitabu ambacho ni nafis, ni kitabu ambacho kina faida kubwa sana. Kwa ndugu zangu katika imani, ni kwamba haya masala ya kusoma nyuma ya imam ni masala ambayo wanachuoni rahimahumullahu wametofautiana. Kwa kifupi, haya masala ndugu zangu katika imani, mtu ambaye akichukua zile dalili za kusoma nyuma ya imam kwamba ni lazima asome na akafuata rai mfano ya Sheikh Ibn Baz au ya Uthaymeen au ya wanachuoni wengine, alhamdulillah. Mtu ambaye atasema kwamba hapana, hizi dalili ni mansukhu, akafuata rai ya Sheikh Al-Albani rahimahullah, alhamdulillah. Hao ni wanachuoni ambao wana elimu kubwa na wamefika katika sehemu ambayo hawakugombana, ndugu zangu katika imani. Kwa hiyo jambo ambalo wanachuoni wamesema kwamba ni miongoni mwa nguzo ni kusoma nyuma ya imamu. Wakakubaliana wote ya kwamba ikiwa ni sala ya siri ni lazima mtu asome. Sala ya siri ni lazima maamuma asome nyuma ya imam. Kwa hili ni jambo la tatu ndugu zangu katika imani, jambo la kusoma alhamdu. Jambo la nne tulisema ni kwenda rukuu. Mtu ambaye hakurukuu katika sala yake, huyo sala ni batili. Na jambo la tano ni kuinuka kutoka katika rukuu. Na jambo la sita ni kusujudu katika viungo saba. Katika kipindi kilichotangulia tulikumbushana viungo saba ni kiungo gani na kiungo gani. Na jambo la nane ni kutoka katika sijida. Na jambo la tisa ni kutulia katika kila kiungo. Umetoka katika rukuu, sami Allahu liman hamida, unatulia. So sami Allahu liman hamida, Allahu akbar, Allahu akbar. Unatulia katika sala ndugu zangu, katika ni miongoni mwa nguzo. Kwa maana mtu ambaye hatulii katika sala yake, sala yake ni batili. Kuna zile sala za kudonoa donoa, kama mara kwa mara tunasema mtu anasali Allahu akbar, Bismillahir Rahmanir Rahim, alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmanir rahim, maliki yawmiddin, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, yani hata yale matamshi ya Qur'ani hayasemi vizuri, anavunja vunja herufi. Maliki yawmiddin, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, siratal ladzina an'amta alaihim ghayril maghdubi alaihim, amin, qul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid walam yulad walam yakul lahu kufuwan ahad. Allahu akbar, sami Allahu liman hamida, baada kidogo salamu alaykum. Hizi sala Waislam, sala ambazo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala azikubali. Ndio katika baadhi ya vitabu ni zile wameandika ni zile sala ambazo mtu akitoa salamu, assalamu alaykum wa rahmatullah, assalamu alaykum wa rahmatullah, yule malaika ambaye amewakilishwa na sala anakupiga nayo usoni. Sala inapanda haina nuru, sala ina giza. Baada ya salamu sala inapanda, sala inakuombea maneno mabaya, inakuombea dua mbaya, inakuombea dhayaka Allah kama dhayatani, Mwenyezi Mungu akupoteze, Mwenyezi Mungu akuangamize, Mwenyezi Mungu asikuongoze. Maneno mengi sala inakuombea. Lakini mtu umesali kwa kutulia, umesali kama alivyosali Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, kama tulivyoona katika mlango wa sala. Sala inapanda ikiwa na nuru, inakuombea dua wewe uliosali, Mwenyezi Mungu akuhifadhi kama ulivyonihifadhi. Ndugu zangu katika imani, kwa hiyo kutulia katika kila kiungo katika sala, kila kipengele katika sala ni miongoni mwa nguzo za sala. Na jambo la 10 tukasema ni kukaa atashahud al-akhira, tahiyatu ya mwisho ni miongoni mwa nguzo za sala. Na vile vile jambo la 11 ni jambo la 10 ni atashahud al-akhira, ile atahiyatu ya mwisho ni miongoni mwa nguzo za sala. Jambo la 11 ni kile kikao cha tahiyatu ya mwisho ni miongoni mwa nguzo za sala. Na jambo la 12 ni kumsalia Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallama. Na jambo la 13 ni mpangilio. Unafunga sala, ukitoka katika sala unakwenda rukuu, ukitoka rukuu ni sami Allahu liman hamida, ukitoka katika itidali ni kwenda sijida, ukitoka sijida unakuja kwenye kile kikao, ukitoka kile kikao unaenda sijida ya pili, ukitoka sijida ya pili unapanda unaenda katika rakaa ya pili. Yani mpangilio huyu ni lazima katika sala na ni nguzo. Ikiwa mtu atatanguliza kitendo kabla kitendo kingine, ni kwamba sala yake inakuwa ni batili.
Na jambo la 14 na la mwisho ni kutoa salamu, na tukakumbushana namna ya kutoa salamu, namna ilivyothibiti kutoka kwa mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Haya ni mambo 14 ndugu zangu katika imani, ambayo katika kipindi kilichotangulia tulikumbushana ya kwamba wanachuoni wameita kama ni nguzo za swala. Jambo la pili ndugu zangu katika imani, katika sala, baada ya maswahaba kuangalia ile sala ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, wakakuta kuna kitu ambacho kinaitwa wajibati swala, kwamba kuna baadhi ya mambo ambayo ni wajibu. Haya mambo ambayo ni wajibu, mtu akiacha jambo moja kati ya haya mambo ya wajibu ni kwamba sala yake inakuwa ni batili. Lakini akisahau jambo moja kati ya haya mambo ni kwamba sala yake inakuwa ni sahihi, lakini inatakiwa alete sijda sahwi baadaye. Haya mambo ndugu zangu katika imani wameeleza wanachuoni, ni mambo mengi, tutataja moja moja. Jambo la kwanza ambalo wameliita kama ni miongoni mwa wajibati swala ni jamii takbirati ghairi takbiratul ihram, ni takbira zote katika sala, kutoa takbira moja tu, ile takbira ya mwanzo wa sala Allahu akbar, hii ndiyo nguzo, lakini takbira zilizobaki zote ni wajibati. Kwa maana Allahu akbar ukija rukuu ni wajibu, Allahu liman hamid, Allahu akbar ukienda sijida, ukitoka sijida Allahu akbar, ukitoka sijida ya pili Allahu akbar, ukipanda Allahu akbar. Yaani takbira zote ni miongoni mwa wajibati swala. Kwa ndugu zangu katika imani, hili ni jambo la kwanza ambalo ni miongoni mwa wajibati swala. Mtu akisahau takbira moja tofauti na takbira ihram, ni kwamba sala yake itakuwa ni sahihi, na akikumbuka kwenye ile rakaa ni kwamba ile rakaa itakuwa ni sahihi, lakini itakiwa alete sijda sahwi kabla mwisho wa sala yake. Kwa ndugu zangu katika imani, hili ni jambo la kwanza ambalo ni miongoni mwa wajibati swalati. Insha Allah Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akipenda, katika kipindi kinachokuja tutaendelea na kukumbushana wajibati nyingine ambazo wanachuoni Mwenyezi Mungu awawie radhi wamezitaja kama ni miongoni mwa wajibati swalati. Kwa haya machache ndugu zangu katika imani, tunamwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tujalie tuwe tunaswali kama alivyosali Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mwenyezi Mungu atukubalie sala zetu, Mwenyezi Mungu atusamee madhambi yetu, Mwenyezi Mungu atukubalie dua zetu, Mwenyezi Mungu atufishe aliyekuwa ni Waislamu, Mwenyezi Mungu atufufue siku ya Kiyama tukiwa nyuma ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mwenyezi Mungu atupe husnul khatima. Kwa haya machache ninasema insha Allah tutakutana tena katika kipindi kinachokuja. Nasema subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wanapokiri sala basi maamuma aketi msikitini, asisimame.
Watu wa aina tatu hawa wakisali sala zao, na sio kama tunavyofanya katika misikiti yetu. Misikiti inakuwa na fujo, misikiti.